Hakuna kitu ambacho kinauma sana katika mahusiano ya kimapenzi pale ambapo utakuwa umeacha au umeachana na mpenzi wako. Kwa mfano leo hii ulikuwa na mpenzi na mpenzi wako aka move on, akapata mpenzi mwingine, wewe haya yote unashuhudia. Sasa hii imemtokea mwanadada Fayma, alikuwa katika mahusiano na Rayvanny ya muda mrefu, lakini baadaye Rayvanny aka move on na akapata mpenzi mzuri kabisa Paula, na wakazidi kutamba kupitia Instagram, picha zao mbalimbali tunaziona kila kukicha, kuna matukio ya kila aina. Sasa hii ilimuumiza sana Fayma na ikafikia hatua mpaka muonekano wa Fayma ukabadilika kabisa. Sasa leo hii Rayvanny ametoa kijembe na ametoa maneno ya kashfa kabisa, na watu wanahisi kwamba haya maneno yanamlenga aliyekuwa mpenzi wake huyo Fayma. Fayma bado anaendelea kuwa na maumivu na anaendelea kuwa na machungu sana ya mapenzi, lakini Rayvanny anazidi kuenjoy na anazidi kulipenda penzi lake yeye pamoja na Paula. Rayvanny sasa hivi anatoa wimbo, na huu wimbo ametoa kionjo siku ya leo, na kwenye kionjo cha huu wimbo watu wanahisi kwamba amemsema aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Fayma. Kuna maneno ambayo Rayvanny amesikika akiongea, na maneno hayo ni kama yafuatavyo. Rayvanny amesema, akiniona nakula bata na mwanamke ananuna, akiniona nakula bata ananuna, akiniona na mwanamke ananuna, heti kisa yeye ameachwa, jamani mbona cheki. Basi moja kwa moja watu wanarelate mashairi ambayo, mistari ambayo Rayvanny ametumia katika wimbo, watu wanarelate sana na maisha ya Fayma na kusema kwamba kweli sasa hivi Fayma amekosa raha. Ukitazama picha zake mbalimbali, ukitazama video mbalimbali za Fayma ambazo anaziposti kupitia Instagram, tabasamu lake la zamani na tabasamu la sasa hivi kiukweli vipo tofauti kabisa. Watu wanahisi hii yote ni wivu ambao anaona penzi la Paula pamoja na Rayvanny linavyokuwa kila siku kupitia Instagram, basi yeye anazidi kuumia sana. Sasa Rayvanny kutumia haya mashairi, kutumia hii mistari, watu wanasema si jambo la busara, kwa sababu kuna vitu mbalimbali ambavyo vimehudhunisha sana watu wengi sana kupitia Instagram na kusema kweli Rayvanny hapaswi kumfanyia baby mama wake vitu kama hivi. Tunajua kabisa historia ya Rayvanny pamoja na Fayma, walianza muda mrefu kuanzia mwaka 2017 mpaka 2021 ambapo wameachana. Ni zaidi ya miaka 5 walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi. Hivyo pale ambapo wameachana, basi Fayma alipata maumivu makali sana. Hii ilimpelekea Fayma kupungua mwili wake, akapunguza nuru pamoja na tabasamu ambayo ilikuwa katika uso wake. Na sasa hivi Fayma yule wa 2017 2018 ni Fayma wa tofauti kabisa na Fayma huyu wa 2021 ambaye kiukweli sura yake inaonekana ni sura yenye majonzi makubwa sana. Sasa watu wanasema Rayvanny, Fayma aliyopitia yanatosha, hivyo usimfanye akumbuke na hajutie kudeti na wewe, kwa sababu kama ni kweli hii mistari inamhusu yeye Fayma, basi haumfanyii fair. Fayma alipitia mateso mengi sana, Fayma bado anapitia mateso mengi sana, lakini cha zaidi Fayma amekuzalia mtoto, basi kaa naye, basi jitahidi sana kujali hisia za Fayma, kujali maisha ya Fayma, na ikiwezekana itabidi usikate mawasiliano naye kabisa, kwa sababu yule atabaki kuwa mama wa mtoto wako na ametoka naye mbali, anakujua vizuri, anakujua A to Z. Hivyo kama ni kweli unamuimbia nyimbo sasa hivi ni jambo ambalo alipendezi. Haya ni mambo ambayo wanafanyiana wakwe wenza. Haya ni mambo ambayo Paula ilibidi amfanyie Fayma na sio wewe Rayvanny. Basi mashabiki mbalimbali wamejitokeza na hawajafurahishwa na kitendo cha Rayvanny kufanya hivi, na wamemshauri kiundani kabisa na kiukaribu kabisa kwamba kama ni kweli mistari hii inamlenga Fayma, basi itabidi ajibadilishe na abadilike kweli kweli, kwa sababu kama ni hivyo anamuumiza sana Fayma, na mama akiumia basi na mtoto anaumia. Hivyo watu wasingependa kuona kwamba mtoto wa Rayvanny anaumia kutokana na mambo ambayo Rayvanny anayafanya. Huenda tu hili amfurahishe Paula. Haya ni majungu pamoja na vijimaneno ambavyo si vizuri Hata kama leo hii umeachana na ex wako na unamtumia status kama hizi, unamwimbia vimaneno kama hivi, basi haipendezi. Watu wamemlaumu sana Rayvanny na wamemuonya sana Rayvanny kwamba asiendelee na hii tabia. Basi hapo chini andika komenti yako, na hisi haya maneno yamemlenga nani? Haya maneno ambayo Rayvanny anasema, akiniona nakula bata ananuna, akiniona na mwanamke ananuna, eti kisa yeye ameachwa. Jamani, mbona yeye acheki? Hayo ndio maneno. Basi hapo chini andika komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya Rayvanny pamoja na Fayma pamoja na Paula. Unahisi kuna nini ambacho Rayvanny itabidi afanye ili aweze kufuta machozi pamoja na majonzi ambayo Fayma amepitia mpaka leo hii? Ni zaidi ya miezi 8 hawapo pamoja katika mahusiano ya kimapenzi na Rayvanny, na Rayvanny upande wa pili anaendelea kuenjoy na Paula, lakini Fayma mpaka leo hii yuko single na anazidi kuugulia kidonda cha mapenzi ambacho alipewa na Rayvanny. Asante sana. Hapo chini andika komenti yako bila kusahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru na nikutakie siku njema.